Mfanyabiashara wa Urusi ametangaza dau la dola milioni 1 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 2.3 za Tanzania kwa atakayemkamata Rais Vladimir Putin. Alex Konanykhin ameweka posti yenye picha ya Putin na maneno yasemayo "Wanted dead or alive" kwenye akaunti yake ya Facebook na LinkedIn. Amesema atalipa kiasi hicho cha fedha kwa kukamatwa kwa Putin kama mhalifu wa kivita chini ya sheria za kimataifa. Konanykhin amedai kuwa Putin hakuwa rais wa Urusi sababu aliwaua wapinzani wake. Hata hivyo, baada ya Facebook kuifuta posti hiyo, alikuja kusisitiza kuwa hakuwa anawataka watu wamuue Putin bali apelekwe kwenye haki. Konanykhin mwenye miaka 55 ni mjasiriamali tajiri aliyewahi kuwa kwenye ujumbe wa Urusi uliokwenda nchini Marekani mwaka 92, wakati huo rais wa Urusi akiwa Boris Yeltsin. Lakini alikosana na serikali ya nchi yake baada ya kumshutumu kuwa ameiba dola milioni 8 za Russian Exchange Bank jijini Moscow na akapewa hifadhi ya kisiasa nchini Marekani mwaka 2007.